You are watching VantvMedia, your favorite channel.
Bado tuko hapa maeneo ya Migadini ili kuweza kuchukua maoni ya wananchi kulingana na Financial Bill 2024, na niko hapa na mzee mmoja akiweza kutambulisha kwa majina na je, anaonaje Financial Bill. Habari ndugu mzee.
Ya jina langu ni Michael Nato. Na mimi ni mwanaharakati wa kutajika ama eneo ya Mombasa. Mi pia ni director wa Kikenya Organization ambayo iko katika network ya Coast Civil Society Network. Na najua pengine una jago na mambo mawili tofauti. Tutazungumza kuhusu finance bill, lakini tuliona jana ilikuwa kuna ile Appropriation Act pia ilikuwa inasomwa. Yale ni mambo mawili tofauti. Finance bill huwa inaeleza kuhusu vile serikali ina mpango wa kukusanya ushuru. Inaeleza kwamba pengine tutatoza ushuru hapa hapa kiwango hichi 16% VAT pengine kwa commodity hii ama commodity ile. Na sangine pia ule ukusanyaji wa ushuru pia sangine wanga lazima uchangie mahali kutengeneza ile local industry, kwa sababu sangine ukiimpose duty kubwa kwa products ambazo zinatoka nje unasaidia hii local industry kugrow. Hizo ni factors zote sangine lazima uziangalie. Lakini ikija either finance bill ambayo ikipitishwa inakuwa Finance Act, inaonyesha vile ushuru utakusanywa, na ile appropriation bill sasa ambayo inakuwa Appropriation Act ambayo ilisomwa jana na waziri, ambayo inaonyesha mipango ya kiserikali. Ni rahisi sana sisi tuwe tempted kulaumu viongozi wetu, lakini swali kuu ni kwamba hao viongozi walipatikana kinamna gani? Mimi kulingana na ujuzi wangu wa governance najua tu kuna formula mbili za kupata viongozi wakati wa election. Ya kwanza yaitwa the wrong formula, ambao tunapiga on the basis ya kabila, tunapiga on the basis ya chama ama tulipewa pesa. Mimi nimechallenge watu wote that I interact with, over 90% walitumia the wrong formula. Lakini the right formula unaangalia manifesto ya mtu, mpango wa mtu, na lazima awe na track record. Hapa saa ingine ukiuliza kwamba ni historia gani ya huduma kwa jamii ambayo uliangalia kwa yule mjumbe ambao ulimpigia, watu wengi wanakwambia hawajua alikuja tu hapa akaongea vizuri, mara sijui ni kabila yetu. On that basis ukishapiga kura hauwezi pata kiongozi mzuri. So mimi sahii wabunge, ma MCA wako hapa wakismibehave, hata mimi sishangai, kwa sababu sana sana watu watumia the wrong formula. So kuna aspects kadhaa ndani ya ile katiba, kuna watu itawa favor. Sisi katiba as such, ile budget. Kuna watu itawa favor, kuna watu itawa disadvantage. Lakini nadhania president aliride on katika ile bottom up, ile bottom up nini policy, si ndio eh? So utapata wale watu kidogo wamekuwa taxed kidogo juu kidogo ni wale ambao ni wana mapato ya juu, na wale ambao pengine wana mapato ya chini pengine hawajakuwa taxed vile. Lakini yafaa uiangalie kwa sababu bila taxpayers money hakuna development. Na ndio maana mi wanauliza nyinyi leo hii mkiongea kuhusu ushuru wa juu, maybe you need to do some research. Kuna nchi ziko highly taxed. Wajua lazima tuwe na mifano. Hata katika hii region sisi si ati ndio twaongoza. Nchi kama Sweden, zile Scandinavia, nchi kama Finland, nchi kama Denmark. Lakini uzuri wa hizo nchi zinapata kitu chaitwa value for money. Na mimi point yangu mkuu kabisa iko article 10 ya katiba yaongea kuhusu the national values and principles of governance, ambao ni public participation. We don't participate, we make noise huku mitaani huku. Nani anaweza kuniambia pengine katika pengine hata watazamaji hapa alijua kulikuwa kuna forum ya public participation kuhusu either finance bill ama ile appropriation bill, na aliseek kuparticipate hata kupitia memoranda? Hakuna. Unaona, sisi ni makelele tu na kudanganywa na wale ambao wanacheza nayo siasa. So mimi my clarion call kwa wananchi, participate ama forever suffer in silence, kwa sababu hauwezi kuwa waregelea yale mambo kuyafanya vile vile alivyo. Kwanza, one, you misbehaved at the ballot, alafu hata unataka kuna kazi. Wajua mimi saa ingine huwa naangalia watu, hiyo kiongozi ambao unamlaumu, unasikia tu ati huyu msichana alikuwa na sura nzuri, ati hiyo ndio criteria ya mtu, ama ati huyu tutoka naye bara moja, sijui boma yetu unaruka. That is the wrong criteria. Wenzetu wakati wanachagua watu kama kina Okiya Omtatah, sisi tutachagua vituko.
Alafu tunaanza kulia hapa. So kuhusu issue ya mogoka, one,
Labda kabla hujaenda kwa issue ya muguka.
Yes.
Kiwewe ile financial bill, ukiweza kuangalia pale kuna Minister of Water, kuna ministry fulani kadhaa zimeweza kupewa pale pesa kadhaa kadhaa, allocations.
Yes.
Kiwewe kuna ministry gani uliona kwamba hii iliweza kupewa pesa mingi kulingana na ministry nyingine? Na je, zile pesa ambazo zimekuwa allocated pale zile kufanya ile kazi ambayo inatarajiwa kufanyika pale?
Gainers wakubwa ni wale ambao wako katika sectors ambazo zafanya production. Agriculture amegain, manufacturing wamegain, si ndio? Wewe ukipenda sana starehe, si ndio, utakuwa loser. Ushaona, eh? So hivyo ndio inavyo balance, si ndio, ili mwananchi asifinyike sana. Nilikuwa interest yangu pia ilienda kwa mkate, kwa sababu mimi ni mtumizi wa mkate. Kulikuwa kuwe imposed a 16% VAT kwa mkate, lakini jana waziri hakugusia hiyo. So kama haikutajwa inaonekana haiko, na sisi kwa upande wetu twaweza ona tumegain. Maswala ya magari, me I don't own a car, si ndio, eh? Na it was up to them. Oja public participation, ndugu yangu, inafanywaga hivi, ina involve sectors tofauti tofauti, na you speak for your sector, si ndio? Ama you speak for your segment. Mimi sana sana huendaga public participation, lakini huendaga na wale watu ambao ni slum dwellers. Haina maana niongee kuhusu gari na sina gari. So it's interesting, wakati wa public participation wenye magari walikuwa wanachangia nini? Ushaona, eh? Lakini wajua sisi katika civil society tulipokuwa tukiingia tulikuwa tunaambiwa, si ndio, sana sana pako na hizi five aspects ndio mtu wa human rights, si ndio? Kwanza, one, uwe citizen, huwezi pretend unapigania dunia nzima. Two, uwe voter, kama upigi kura kaa kando. Uwe taxpayer, si ndio, eh? Na uwe pia end user, kitu ambacho unatumia, huduma ambayo unatumia, ile ndio unaipigania zaidi. Haina maana ni kila siku niko Murang'a napigania barabara za Murang'a na natumia barabara za hapa, alafu pia kidogo uwe na hasira, si ndio, na nchi yako. So kitu muhimu kabisa si ati twatozwa kinamna gani, lakini tupiganie tupate ile inaitwa value for money. Kama CDF tu, forum za CDF watu hawaendi. Nikichallenge tu hata wenzangu hapa, lini ulienda katika forum ya CDF? Na CDF ina thematic areas nne muhimu. Ina issues za education, hatushughuliki. Ina issues za security, hatujui sijui za jenga ofisi ya chief ama ya jenga nini, si ndio? Kuna issues za environment ambayo ni 2%, na kuna issues za sports. Vijana wako ndani ya sports hapa, si ndio? Lakini hawashughuliki. So long as citizenry haiko responsible, hakuna maendeleo itapatikana, hata nani hajaongoze nchi yoyote ile. Lakini wale wenzetu, ndugu yangu, wazungu wale husukuma serikali zao, na ndio maana unawaona wana societies ambazo zinapendeza, hata sisi twatamani tuziendee. Yeah.
So kuna hapa nini, PS wa Treasury pale jana, Cheptoo, jana alikuwa Citizen, jana akaenda kuhojiwa jana, akaanza kusema, aliuliza ile swali ambako mbona Wakenya wanalalamika kuwa tax imekuwa juu, na yeye akaanza kuchallenge kwamba, akisema kwamba yeye ile tax ndio imeweza kusaidia Kenya kulipa ile deni, kwa sasa tunadaiwa pesa kidogo. Je, kiwewe kimtazamo wako, hii tax ambayo sisi tunakuwa highly taxed, ni ukweli inafanya yale malengo yenye wale nini wenye tuliwachagua katika kuongoza wanasema, ama ni propaganda zao tu?
Wajua bill yoyote huwa inakujaga inakuwa sheria. So ona finance bill inazungumzwa izungumziwa, lakini ikishapitishwa inakuwa sheria, inaitwa Finance Act, si ndio? Na ita run through mwaka mzima. Hii ya mambo na budget ni appropriation bill, ikishapitishwa inakuwa Appropriation Act. So ina sections. Wajua katiba ina articles, hizi sheria zingine zina sections. Ukichallenge tu mwanadamu, which particular section are you referring to, atakwambia hajui. So sahii kile kitu ambacho kina happen, hatuja engage katika discourse ya maana ambayo iko nini, iko ile itwaje, yani ambayo ina manufaa. Ni kwa sababu watu tu wanaendeshwa sasa kisiasa, sishaona, eh? Pengine mbunge fulani amezungumza hivi, amesway wafuasi wake waone kitu kwa yani constructively. That was the word that I was looking for, si ndio, eh? Hatu engage constructively, tuenda tu na emotions. Mtu akiamka tu he hates the president, si ndio? Ana dismiss katiba, ana dismiss hiyo Finance Act, ana dismiss hiyo Appropriation Act. So sasa hii tu ni politics tu ndio inacheza, lakini any serious constructive engagement hakuna, kwa sababu we are not participating. Yeah.